Ushauri huu umetolewa wakati wa ziara ya kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Simiyu ilipokagua utekelezaji wa ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025, ambapo pia imeeleza kuridhishwa na ujenzi wa vyumba vya madarasa vinavyojengwa kwa fedha za Uviko 19 wilaya Meatu mkoani Simiyu. Imesema ongezeko la wanafunzi na vyumba vya madarasa inaasisi pia fursa nyingine ya ajira kwa walimu.
Kazi ya kwanza nadhani sasa ni kushirikiana mamlaka kusudi walimu waje. Si vema sana mwalimu sasa badala ya kuwa na vipindi vitatu biolojia unamrundikia anakuwa na vipindi mpaka 15, mpaka mkuu wa shule anabidi naye aingie darasani aone vipindi zaidi ya 24.
Zaidi ya wanafunzi 4,000 na ushe waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza Januari, maana yake wote wataingia bila hata mwanafunzi mmoja kukosa dawati wala madarasa. Hongereni sana timu nzima ya Meatu.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC mkoa wa Simiyu, Emmanuel Gungu, ambaye pia ndiyo aliyeongoza ujumbe wa kamati ya siasa ya CCM kwa niaba ya mwenyekiti wa chama hicho mkoani hapa, Shemsa Mohamed, amesema
Kamati ya siasa ya mkoa wa Simiyu tumeridhika, Meatu umetuheshimisha, madarasa yako safi, vioo utadhani kwamba sijui uko chuo, sijui chuo cha wapi.
UDOM.
Hata UDOM haifiki. Sasa jamani, cha kumpa zaidi sisi wana Simiyu Mheshimiwa Rais ni kumpa kura nyingi tu.
Mheshimiwa Rais ametuheshimisha. Vitu kama hivi wananchi, najua diwani huwa mnakutana sana na wananchi wako kuchangia, lakini tumekuja tumeona vitu kama hivi, mwananchi hajatoa hata senti 5. Tunamshukuru sana rais wetu.
Nichukue hii nafasi kumshukuru rais wetu wa awamu ya sita kwa kuweza kuleta fedha nyingi katika mkoa wa Simiyu na kuhakikisha kabisa kabisa kwamba changamoto hii ya madarasa Simiyu yanapungua.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuongeza miundombinu hapa shuleni, kuweza kujenga madarasa. Kwa hiyo natoa pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais.
Uwepo wa madarasa mengi unatusaidia sisi kujisomea vizuri, kukaa katika madarasa yenye hewa nzuri.
Kwa mwaka huu tunategemea wanafunzi 2227 ambao wamefaulu mitihani yao darasa la saba kujiunga na elimu ya sekondari, na tuna uhakika wote wataanza na wataingia kwenye madarasa.
Nikiarifu kutoka hapa wilaya Meatu mkoa wa Simiyu, Sitatuma, runinga ya East Africa.